Useme amen.
Amen.
Naomba Ana usimame pande na Mungu wa mbinguni atakubariki. Bwana Yesu nakupenda na useme Bwana Yesu nakuhitaji.
Bwana Yesu nakupenda. Bwana Yesu nakuhitaji.
Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wa mbinguni akakutende mema
Kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni akawatende mema
na akaweze kukuokoa kwa mikono ya maadui, akakuunganisha na baraka zake na akakuunganisha na uzima wake, usije ukalia wala kuhangaika wala kuteseka katika maisha yako ama katika nyumba lako.
na akaweze kukuokoa kwa mikono ya maadui, akakuunganisha na baraka zake na akakuunganisha na uzima wake. Usije ukalia wala kuhangaika wala kuteseka katika maisha yako ama katika nyumba yako.
Maanake wakati Mungu alipokuita alikuita akiwa na kusudi.
Manake Mungu alipokuita alikuita na kusudi.
Wakati Mungu alipokuumba alikuumba akiwa na kusudi njema katika maishani mwako, na ndiposa akasema hata kuacha ukapata kuangamia mpaka akamilishe kusudi yake na maisha yako, mpaka akamilishe lengo lake katika maishani mwako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Wakati Mungu alikuumba alikuumba na kusudi njema katika maishani mwako. Na ndiposa akasema hata kuacha ukaangamie mpaka akamilishe kusudi yake na maisha yako, mpaka akamilishe lengo lako katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Kama Mungu alisema kwamba utaenda ng'ambo, hata kubali ukufe kabla ufike ng'ambo.
Kama Mungu alisema kwamba utaenda ng'ambo, hata
Kama alisema utakuwa mtajiri, yeye atakubali ukapata kuondoka kama hujakuwa mtajiri.
kama alisema utakuwa mtajiri, yeye hata akubali ukapate kuongoka kabla hujakuwa mtajiri.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake ni Mungu mwaminifu na watu wake.
Manake ni Mungu mwaminifu na watu wake.
Akisema amekubariki, amekubariki.
Akisema amekubariki, amekubariki.
Akisema amekuinua, amekuinua.
Akisema amekuinua, amekuinua.
Akisema amekuponya, amekuponya.
Akisema amekuponya, amekuponya.
Akisema amekufungua, amekufungua katika jina la Yesu Kristo.
Akisema amekufungua, amekufungua. Katika jina la Yesu Kristo.
Maanake sauti yake inanena mema, sauti ya Jehova inanena baraka, sauti ya Jehova inanena uzima, sauti ya Jehova inanena uponyaji, inanena ukombozi katika maisha yako.
Manake sauti yake inanena mema. Sauti ya Jehova inanena baraka. Sauti ya Jehova inanena uzima, inanena uponyaji, inanena ukombozi katika maisha yako.
Kwa kila wakati sauti ya Bwana huwa inanena mema katika wateule, huwa inanena katika nyumba zetu, katika familia zetu, kwa ajili ya kazi zetu, kwa ajili ya biashara zetu, hata kwa ajili ya huduma zetu, katika jina la Yesu Kristo.
Hivyo kila wakati sauti ya Bwana huwa inanena mema katika wateule, huwa inanena mema nyumbani mwetu, katika familia zetu, katika familia zetu, kwa ajili ya biashara zetu, hata kwa ajili ya huduma zetu, katika jina la Yesu Kristo.
Neno likasema wote Yesu alitembea, Yesu alienda akitenda mema, Yesu alienda akiponya, Yesu alienda akiokoa, Yesu alienda akifungua, Yesu alienda akitetea, Yesu alienda akiokoa, Yesu alienda akiinua, katika jina la Yesu Kristo.
Maana ikasema mahali popote alitembea, Yesu alienda akitenda mema, Yesu alienda akiponya, Yesu alienda akifungua, Yesu alienda akitetea, Yesu alienda akiokoa, Yesu alienda akiinua, katika jina la Yesu Kristo.
Hata siku ya leo huyo Yesu alikuwa anaokoa, ndiye tunamtangaza leo, ndiye tunamhubiri leo, na nasema leo ataenda kuokoa maisha yako ili akakujenga na akakuinua na akakufanya kuwa chombo cha baraka kwa ajili ya kazi yako.
Hata siku ya leo huyo Yesu aliyekuwa anaokoa ndiye tunayemtangaza leo, ndiye tunayemhubiri leo, ndiye tunayemhubiri leo, ataenda kuokoa maisha yako ili akapata kujenga na akakuinua na akakufanya kuwa chombo cha baraka kwa ajili ya kazi yako.
Na useme Bwana Yesu asikie na utende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Maanake anakusudia mema katika maisha yako.
Manake amekusudia mema katika maisha yako, anakusudia baraka katika maisha yako, anakusudia ukapate kuwa na uzima, anakusudia ukapate kuwa zaidi ya mshindi, anakusudia ukapate kuwa na kibali chake katika jina la Yesu Kristo.
Nasema anakusudia baraka katika maisha yako. Yeye anakusudia ukapata kuwa na uzima, anakusudia ukapata kuwa zaidi ya mshindi, anakusudia ukapata kuwa na kibali chake katika jina la Yesu Kristo. Tunapoendelea katika ibada siku ya leo, Bwana anakusudia maishani mwako, anaenda kuyatekeleza, anaenda kuyatimiza.
Tunapoendelea katika ibada ya siku ya leo, Bwana anakukusudia katika maisha yako, anaenda kutekeleza, anaenda kuyatimiza.
Ananiambia nikuambie usiogope, wala usifadhaike, wala usiwe na hofu, maanake pamoja na wewe ili akuokoe na kamilisha kazi yake ndani yako katika jina la Yesu Kristo.
Ananiambia nikapate kukuambia usiogope, wala usifadhaike, wala usiwe na hofu, manake yuko pamoja na wewe ili akapate kukuokoa na kukamalisha kazi yake katika jina la Yesu Kristo.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Tunapoendelea mahali pale katika maneno takatifu kwenye kitabu cha Yeremia kifungu cha kwanza, tunaenda kusoma mstari wa 4 na wa 5, na tutaenda kuruka mahali pale mpaka ule mstari wa 19.
Tunapoendelea mahali pale katika ibada takatifu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na mstari mahali pale wa 18, na utaruka tena uende kitabu cha Yeremia 15 mstari wa 20 na 21.
Yeremia 15 20 na 21.
Na unapoenda kusoma mahali pale, Bwana atakuwa ametenda katika maisha yako.
Utakapokusoma mahali pale, Bwana atakuwa ametenda katika maisha yako.
Maisha yako naelezewa itakuwa ya kawaida tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Maisha yako yatakuwa ya kawaida tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Kama vile mtumishi wa Bwana amezungumza, ni vyema ukapata kufungua moyo wako, ni vyema ukapata kufungua mawazo yako, ni vyema ukaondoa mawazo kule nyumbani na urejeshe mawazo katika nyumba la Bwana, urejeshe mawazo katika madhabahu ya Bwana, ili ukapata kusikia sauti ya Bwana, vile navyozungumza na moyo wako, vile navyozungumza na nyumba lako, vile navyozungumza na kazi ya mikono yako, vile navyozungumza na ndoa yako, vile navyozungumza na maisha yako, vile navyozungumza na watumishi, vile navyozungumza na madhabahu siku ya leo, na sio kwa ajili ya siku ya leo peke yake, hata kwa ajili ya mwaka mzima mpaka mwisho wa dahari, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Kama vile mtumishi wa Bwana amezungumza, ni vyema ukapata kufungua moyo wako, ni vyema ukapata kufungua mawazo yako, vyema ukapata kuondoa mawazo kule nyumbani na ukalegesha katika nyumba ya Bwana. Regesha mawazo katika madhabahu ya Bwana ili ukapate kusikia sauti ya Bwana, ili ukapate kuzungumza na moyo wako, ili akapate kuzungumza na nyumba yako, ili akapate kuzungumza na kazi ya mikono yako, ili akapate kuzungumza na ndoa yako, ili akazungumza na ndoa yako, ili akapate kuzungumza na watumishi, ili akapate kuzungumza na madhabahu siku ya leo, hata kwa ajili ya mwaka mzima mpaka mwisho wa dahari, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Neno la Bwana lilinijia kusema,
Neno la Bwana likanilijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, na kabla haujatoka tumboni nilikutakasa, na nikakuweka kuwa nabii kwa ajili ya mataifa.
kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa, nikakuweka kuwa nabii wa mataifa.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana anamwambia mtumishi wake Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako, anamwambia nilikujua, na zaidi Kujua akasema nilikutakasa, na zaidi ya kutakasa akafanya akasema nilikufanya ili ukapate kuwa nabii juu ya mataifa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Bwana anamwambia mtumishi wake Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo ya mama yako nilikujua, Na zaidi ya kujua akamwambia akamtakasa. Na zaidi ya kumtakasa akasema nilikufanya ili akapate kuwa nabii wa mataifa katika jina la Yesu mwana wa Mungu.
Mungu anasema kabla hajakuumba, kabla haujapata mimba ya mama yako, Yesu anasema alikuwa amekutakasa na akakufanya ukapate kuwa mtajiri, akakufanya ukapate kuwa na kazi nzuri, akakutengeneza ukapate kuwa na ndoa nzuri, akakutengeneza ukapate kuwa na watoto, akakutengeneza ukapate kuwa na fedha, ukapate kuwa na utajiri, ukapate kuwa na maisha mazuri, ukapate kuwa na maisha ya kuendelea.
Mungu anasema kabla hajakuumba, kabla hajapata mimba ya mama yako, Yesu anasema alikuwa amekutakasa, alikuwa amekufanya ukapate kuwa mtajiri, ukapate kuwa na kazi nzuri, akakutengeneza ukapate kuwa na ndoa nzuri, akakutengeneza kuwa na watoto, akakutengeneza upate kuwa na fedha, akapate kuwa na utajiri, ukapate kuwa na maisha mazuri, ukapate kuwa na maisha ya kuendelea.
Anasema alikujua katika tumbo la mama yako, yeye akakutakasa na akakufanya kuwa mtu mkubwa, akakufanya kuwa na afya, akakufanya kuwa na uzima, akakufanya kuwa na mema, akakufanya kuwa na baraka, ili sifa zake zikapate kumrudia katika kiti chake cha enzi.
Anasema amekujua katika tumbo ya mama yako ili akutakase na akakufanya kuwa mtu mkubwa, akakufanya kuwa na afya, akakufanya kuwa na uzima, akafanya kuwa na mema, akakufanya kuwa na baraka, ili sifa zake zikapate kukurudia katika jina la
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Useme amen.
Amen.
Unaposoma mstari wa 8 unasema namna gani? Kabla uruke mstari wa 18 na 9, mstari wa 8 unasema namna gani?
Usiogope kwa sababu yao,
Mungu akamwambia Yeremia, usiogope kwa ajili yao, maanake mimi niko pamoja nikuokoe.
maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe,
Jehova anakuambia siku ya leo,
asema Bwana.
Jehova anakuambia siku ya leo, usije ukaogopa kwa ajili ya magonjwa, usije ukaogopa kwa ajili ya maadui, usije ukaogopa kwa ajili ya wachawi, usije ukaogopa kwa ajili ya usije ukaogopa kwa ajili ya umaskini, usije ukaogopa kwa ajili ya kukosa kazi, usije ukaogopa kwa ajili ya kukosa fedha, usije ukaogopa kwa ajili ya kukosa utajiri, maana yuko pamoja nawe.
usije ukaogopa kwa ajili ya magonjwa, usije ukaogopa kwa ajili ya wachawi. Yeye anasema usiogope kwa ajili ya uganga. Yeye anasema usiogope kwa ajili ya masikini. Anasema usiogope kwa ajili ya kukosa kazi. Anasema usiogope kwa ajili ya kukosa fedha. Anasema usiogope kwa ajili ya kutengeneza utajiri, maanake yuko pamoja na wewe. Mungu anasema pamoja na wewe.
Mungu anasema yuko pamoja na wewe.
Nasema Jehova anasema yuko pamoja na maisha yako.
Jehova anasema ako pamoja na maisha yako.
Yesu anasema pamoja na nyumba lako, ako pamoja na ndoa yako, ako pamoja na huduma lako, ako pamoja na kazi yako, ako pamoja na hiyo biashara.
Yesu anasema pamoja na nyumba lako, ako pamoja na ndoa yako, ako pamoja na huduma yako, ako pamoja na kazi yako, ako pamoja na biashara yako.
Hivyo anasema usiogope vile wachawi wanaongea, vile waganga wanaongea, vile maadui wanaongea.
Anasema usiogope, wale waganga wanaosema, wale maadui wanaosema, Mungu anasema usiogope.
Mungu anasema usiwaogope. Ninasema usiogope vile watu wa nyumbani waliongea.
Mungu anasema usiogope. Wale watu wa nyumbani waliongea, Mungu anasema usiogope.
Mungu anasema usiogope. Mungu anasema usiogope.
Mungu anasema usiogope.
Mungu anasema usiogope.
Mungu anasema usiogope.
Mungu anasema usiogope.
Anasema usiogope.
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako usiogope, ni kwa kuwa Mungu yu pamoja na wewe.
Ambia mwenzako usiogope, kwa kuwa Mungu yuko pamoja nawe.
Waambie Jehova pamoja na wewe.
Jehova yuko pamoja nawe.
Mungu yu pamoja na nyumba lako.
Mungu yuko pamoja na nyumba yako.
Mungu yu pamoja na kazi yako.
Mungu yuko pamoja na kazi yako.
Mungu yu pamoja na hiyo biashara.
Mungu yuko pamoja na hiyo biashara.
Anasema hata aje ikamalizike, anasema hata aje ifilisike, anasema hata aje ufutwe kazi, anasema hata aje ndoa iishe, anasema hata aje ufungiwe nyumba, anasema yuko pale ya kuokoe, anasema yuko pale ya kufungue, anasema yuko mahali pale ya kutengeneze, ili ukapate kupokea baraka yake, ili ukapokea uzima wake, ili ukapokea mema yake, tangu sasa na milele na milele.
Akasema akasema hata ikamilike, hata ufutwe kazi, hata aje ndoa ikapate kuisha, hata aje ufungiwe nyumba, yuko pale akuokoe, yuko pale akuokoe. Anasema yuko mahali pale akutengeneze, ili ukapate kupokea baraka yako, ili ukapokea uzima wake, ili ukapokea mema yake tangu sasa na milele na milele.
Auseme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Anasema usiogope.
Anasema usiogope.
Gusa mwenzako mwambie usiogope.
Gusa mwenzako mwambie usiogope.
Sauti ya Bwana inasema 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 usiogope.
Nasema sauti ya Bwana siku ya leo inasema mwaka 2026 usije ukaogopa vile unasema, usije ukasikia vile unasema.
Sauti ya Bwana inasema siku ya leo, sema mwaka wa 2026, usije ukaogopa, usije ukasikia vile inasema.
Wewe sikia sauti ya Jehova, manake anasema atakuokoa, manake anasema atakufungua, manake anasema atakubariki, manake anasema atakuinua.
Sikia sauti ya Jehova. Manake anasema atakuokoa, manake anasema atakufungua, manake anasema atakubariki, manake anasema atakuinua, anasema atakufanya kuwa tajiri, anakufanya atakutumia kwa ajili ya kazi yake njema katika jina la Yesu Kristo.
Yeye anasema atakufanya kuwa tajiri. Yeye anasema atakutumia kwa ajili ya kazi yake njema katika jina la Yesu Kristo. Auseme amen.
Amen.
Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma
Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji mwenye ngome na nguzo la chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya ufalme wa Yuda na juu ya wakuu wote na katika makuhani wake.
na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu.
Mungu anasema siku ya leo anakufanya kuwa nguzo, anakufanya kuwa ngome juu ya mataifa na juu ya wachawi, juu ya waganga na juu ya majini, juu ya Illuminati na Masonic table.
Mungu anasema siku ya leo amekufanya kuwa nguzo, amekufanya kuwa ngome juu ya mataifa na juu ya wachawi, juu ya wamanga na juu ya majini, juu ya Illuminati na Masonic Devil.
Mungu anasema anakusimamisha, anakufanya kuwa nguzo la chuma, anakufanya kuwa nguzo ili ukapate kuokoa hiyo familia, ili ukaokoe hiyo ndoa, ili ukaokoe hiyo nyumba, ili ukaokoe hiyo kazi, ili ukaokoe hiyo huduma, ili ukaokoe hiyo kanisa.
Mungu anasema anakusimamisha, anakufanya kukuwa nguzo la chuma, anakufanya kuwa nguzo ili ukapate kuokoa hiyo familia, ili ukaokoa hiyo ndoa, ili ukaokoa hiyo nyumba, ili ukaokoa hiyo kazi, ili ukaokoa hiyo huduma, ili ukaokoa hiyo kanisa.
Ninaambia nikuambie mchungaji, usije ukaogopa, maanake Mungu Jehova leo anakufanya kuwa nguzo la chuma, anakufanya kuwa ngome, anaenda kusimamisha ili ukapate kuwa msaada ni kwa ajili ya familia na miji na vijiji, katika jina la Yesu Kristo.
Mwambie mchungaji, usije ukaogopa, manake Mungu Yehova leo anakufanya kuwa nguzo la chuma, anakufanya kuwa ngome, atakusimamisha ili ukapate kuwa msaada ni kwa ajili ya familia katika jina la Yesu.
Auseme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Wakati Mungu anapokufanya Kuwa nguzo.
Wakati Mungu anakufanya kuwa nguzo, hakuna uoga utaingia ndani yako, hakuna uchawi utaingia ndani yako.
Hakuna uongo utaingia ndani yako, hakuna uchawi utaingia ndani yako. Watakurushia uchawi utaukanyanga, watakurushia mapepo utaachilia moto utachomeka, watakurushia majini utaiteketeza kwa jina la Yesu Kristo.
Watakula uchawi utakanyanga, watakurushia mapepo utaachilia mapepo utachomeka.
Maanake utakuwa ni nguzo la chuma, utakuwa ni ukuta wa chuma.
Manake utakuwa ni nguzo la chuma, utakuwa ni ukuta wa chuma.
Hapo chini nasema watapigana wewe, lakini hawatakuweza. Mungu pamoja na wako kuokoa na kuinue katika jina la Yesu Kristo.
Mungu yuko pamoja na wewe kuinua na kuokoa kwa jina la Yesu Kristo.
Nao watapigana nawe,
Nawe hao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi niko pamoja na wewe, asema Bwana wa majeshi, ili akapate kuokoa maisha yako.
lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Licha ya kuwa mahali pale wanapigana wewe, Jehova anasema hawatakuweza.
Licha ya kuwa mahali pale walipigana na wewe, walisema hawatakuweza.
Jehova anasema atakuweka chini. Mungu anasema watakuua, maanake atakuwa mahali pale akuokoe.
Mungu anasema hawatakuua. Manake atakuwa mahali pale akuokoe.
Wakati vita zimechacha mahali pale, Mungu anasema atakuokoa.
Wakati vita zimechacha mahali pale, Mungu anasema atakuokoa.
Mungu anasema atakuinua.
Mungu anasema atakuinua.
Mungu anasema atakutetea. Mungu anasema atakubariki.
Mungu anasema atakutetea.
Mungu anasema atakukomboa katika mikononi mwao.
Mungu anasema atakubariki. Mungu anasema atakukomboa.
Na useme Bwana Yesu asiye na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Au ndio yale maneno aliambia nabii Yeremia, na siku ya leo nazungumza na wewe.
Haya ndio maneno aliyomwambia nabii Yeremia.
Bwana Yesu apewe sifa.
Na siku ya leo anazungumza na wewe. Amen.
Wakati dada alikuwa akitoa ushuhuda mahali hapa asubuhi ya leo, akasema kuna wakati ulifika watu wakamtia wasiwasi, wakamtia hofu mahali pale, akakuwa na uoga mpaka mahali pale akajizi kujikojolea.
Yes. Kuna wakati watu walifika wakamtia wasiwasi, wakamtia uoga mpaka mahali pale akajinsi.
Jambo mahali pale hajasikia tangu azaliwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana yake walikuwa wanamsukumia uchawi na uganga, wakamsukumia roho ya uoga, ili mahali pale akamate nyota zake, ili akamate watoto wake, ili akamate baraka zake.
Manake walikuwa wanamtumia uchawi na uganga, wakamsukumia roho ya uoga ili mahali pale wakamate hiyo nyota zake, wakamate nyota zake, wakapate kukamata baraka zake.
Lakini wakati alipokimbia katika madhabahu ya Jehova, Mungu akamwambia usiogope, maanake niko pamoja na wewe, ili nikapate kukuokoa, ili nikapate kufungua katika mikono ya maadui, katika mikono ya watesi, katika mikono ya wachawi, katika mikono ya waganga, kwa mikono ya magonjwa, kwa mikono ya laana, kwa mikono ya masikini.
Lakini alipokimbia katika madhabahu ya Jehova, Mungu akamwambia usiogope, maana niko pamoja na wewe, ili nikapate kukuokoa, ili nikapate kukufungua katika mikono ya maadui, katika mikono ya watesi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na wewe katika nafasi ya utajiri ama katika nafasi ya kuendelea, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Ambia mwenzako atakupiga vita, lakini hawatakuweza.
Ambia mwenzako lakini hawatakuweza.
Mungu atakuokoa, Mungu atakushindania, Mungu atakupigania, Mungu atatembea na wewe mpaka mwisho wa dahari.
Mungu atakuokoa. Mungu atakushindania. Mungu atakushindania. Mungu atatembea mpaka mwisho wa dahari.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Njoo kuanzia siku ya leo nasema na kufanya kuwa nguzo la chuma.
Njoo siku ya leo nakufanya kuwa nguzo wa chuma.
Watapigana lakini hawatakuweza.
Watapigana na wewe na hatakuweza.
Haleluya. Kwa nini mahali pana kufanya kuwa nguzo? Ili ukapata kuokoa hiyo nyumba, ukaokoa hiyo familia, ili ukaokoa hiyo ndoa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ili ukaokoe ndoa. Amen.
Maanake wachawi waliwalemea. Mungu anasema leo atakufanya kuwa nguzo, ili unapoenda kutoka mahali hapa ukapate kuwa mwokozi wao, ukapate kuwafungua mandugu zako, ukawafungua madada zako, ukafungua wazazi wako, ukafungua hao watu wa nyumbani.
Manake wachawi waliwalemea. Mungu anasema atakufanya kuwa nguzo. Ili ukitoka mahali hapa ukapate kuwa mwokozi wao, ukapate kuokoa ndugu zao, ukafungua madada zako, ukafungua madada zako, ukafungua watu wa nyumbani.
Bwana Yesu apewe sifa. Au unasema wamefungwa na ulevi, wamefungwa na mikuka, wamefungwa na usharati, wamefungwa na magonjwa, wamefungwa na laana.
Au wanasema wamefungwa na ulevi, au wamefungwa na miguka. Ndio.
Mungu anasema leo atakutumia ili ukapate kuwaokoa na ukapate kuwafungua na ukapate kuwabarikisha katika baraka za milele.
Ndio. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Wakati ule Yeremia alipokuwa akiitwa, alikuwa na hofu na wasiwasi, maanake alikuwa anatumwa kwa mataifa, alitumwa kwa mawafalme wenye walikuwa na nguvu na mamlaka.
Wakati ule Yeremia alikuwa anaitwa, alikuwa na hofu na wasiwasi. Manake alikuwa anatumwa kwa mataifa, alikuwa anatumwa kwa mafalme, wenye walikuwa na nguvu na mamlaka.
Sasa akashindwa mahali pale atawaambia namna gani? Maanake alikuwa ni kijana mdogo, lakini Mungu akamwambia wacha kuona ukiwa mdogo, maanake ukiwa tumboni wa mama yako, I knew you as a prophet.
Yes. Lakini Mungu akamwambia, wacha kuona ukiwa mdogo. Manake utakuwa na alikujua.
Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anasema ulipokuwa katika tumbo la mama yako, alikujua kama manager, alikujua kama tajiri, alikujua kama mchungaji, anakuambia usiogope.
Amen. Nilipokuwa katika tumbo la mama yako, nilikujua katika kama manager, nilikujua kama mchungaji. Anakuambia usije ukaogopa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwanza ukitembea usiende kuogopa, maanake Jehova anakujua kwa hiyo kampuni.
Ukitembea usiogope.
Ile Mungu mahali pale amekudisainia, ile Mungu mahali pale amekutengenezea.
Manake Jehova anakujua katika hiyo kampuni.
Anasema mwaka 2026 anakupanda mahali pale ili ukapate kuwa baraka katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Anakupanda mahali hapo ili ukapate kuwa baraka katika jina la Yesu Kristo.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu akufanye kuwa nguzo.
Mungu akufanye kuwa nguzo.
Mungu akufanye kuwa ngome.
Mungu akufanye kuwa ngome.
Mungu akufanye kuwa msaada ili ukapate kusaidia watu wengi.
Mungu akufanye kuwa msaada ili ukapate kusaidia watu wengi.
Haleluya. Manake Jehova hawezi kutuma kama hajakupea silaha za kwenda vitani.
Jehova hawezi kukutuma kama hajakupea silaha.
Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anapokutuma mahali pale ako na silaha anakupea.
Yes.
Kama ni fedha atakupea fedha.
Kama ni pesa atakupea.
Kama ni utajiri atakupea utajiri.
Kama ni utajiri atakupea.
Kama ni mashamba atakupatia mashamba. Kama ni manyumba atakupea manyumba.
Kama ni mashamba atakupea.
Ili ukapate kuwa na uwezo wa kupigana vita.
Kama ni manyumba atakupea. Ili ukapate kuwa na uwezo wa kupigana vita.
Bwana Yesu apewe sifa. Ukapate kuwa na uwezo wa kusimama na kutabiri, uwezo wa kusimama na kuhubiri, uwezo wa kusimama na kutangaza uponyaji.
Ukapate kuwa na uwezo wa kusimama na kutabiri. Uwezo wa kusimama na kutabiri.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Kifungu cha 15 inasema namna gani? Mstari wa 20 na 21.
Naanza kumalizia mahali pale. I'm just finishing and I'm waiting up.
Nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma
Nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa mboma la shaba juu ya watu hao wenye kichwa ngumu.
la shaba juu ya watu hawa, nao watapigana nawe,
Haleluya.
Amen.
Yaani hao watu wenye kichwa ngumu wakatili.
Hao watu wako na kichwa ngumu wakatili.
Haleluya.
Amen.
Hao wanasema watakimbizana na wewe.
Hao wanasema watakimbizana na wewe.
Wataona utafika wapi? Wataona utafanya namna gani? Mungu anasema atakufanya kuwa ukuta wa chuma.
Wataona utafanya namna gani. Yehova atakufanya kuwa ukuta wa chuma.
Haleluya.
Amen.
Watakupiga lakini hawatakuweza.
Watakupiga lakini hawatakuweza.
Watakuacha ukiwa umesimama. Watakuacha ukiwa unaendelea.
Watakuacha kama ukiendelea.
Watakuacha mahali pale ukiwa na baraka zako.
Watakuacha na baraka zako.
Watakuacha ukiwa na uzima.
Watakuacha ukiwa na uzima.
Watakuacha ukiwa na afya. Maanake Mungu anakutengeneza kuwa ukuta, na ni ukuta wa mboma ya chuma.
Watakuacha ukiwa na afya. Manake Mungu atakueleza kuwa na ni ukuta wa boma wa chuma.
Bwana Yesu apewe sifa. Watakupiga mahali pale hawatakuweza.
Watakupiga mahali pale hawatakuweza, hawatakuangusha.
Hawatakuangusha chini. Watakuacha ukiwa umesimama.
Watakuacha ukiwa umesimama katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. Kulikuwa na wafalme walikuwa na ukatili. Taifa ilikuwa na ukatili.
Kulikuwa na wafalme walikuwa wakatili.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Walikuwa na mdharau Yeremia.
Walikuwa na mdharau wa Yeremia.
Lakini Mungu akamwambia Yeremia usiwaogope.
Lakini Mungu akamwambia Yeremia usiogope.
Haleluya. Ninajua kuna watu walizungumza kinyume na wewe. Wakasema ukienda Nairobi utarudi nyumbani. Utarudi mahali pale kwa jeneza. Shetani ashindwe.
Ashinde milele.
Watakuona mahali pale ukirudi ukiendesha gari. Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nasema atakuona ukirudi mahali pale ukiwa na watoto. Ukiwa na ndoa, ukiwa na bibi, na ukiwa mahali pale na mali mingi, na ukiwa mahali pale na utajiri, watakuja kuinamia mahali pale ili ukapate kuwasaidia.
Watakuona ukirudi na watoto, ukiwa na ndoa na bibi, na ukiwa na mali mingi, na ukiwa na utajiri. Watakuja kuinamia mahali pale ili ukapate kuwasaidia.
Maanake Jehova akasema siku ya leo usiwaogope na usiwahofu.
Maanake Jehova amesema siku ya leo usiwaogope na usiwahofu.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na Amen.
Haleluya.
nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda.
Na wewe utapigana nao lakini hawatakushinda.
Maana mimi nipo pamoja nawe
Maana mimi niko pamoja na wewe.
ili nikuokoe na kukuponya.
Mtumishi wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Anasema I am with you.
Anasema niko na wewe ili nikapate kukuokoa na nikapate kuponya maisha yako.
Ili nikapata kukuokoa na nikapata kuponya maisha yako. Haleluya.
Amen.
Hata kuokoa peke yako, hata kuokoa na kuponya, na akabariki maisha yako.
Hata kuokoa peke yako, hata kuokoa na kuponya na akabariki maisha yako.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Hivyo ndivyo Bwana majeshi anasema.
Hivyo ndivyo Bwana wa majeshi anasema.
Haleluya.
Amen.
Anasema I'm with you.
Anasema niko na wewe popote utakapoenda, nitakuwa kwa mikono yao na nitakuponya na nitakubariki katika baraka zangu.
Popote utakapoenda nitakuokoa kwa mikono yao na nitakuponya na nitakubariki katika baraka zangu. Mwaka 2026 bado ni mchanga.
Mwaka wa 2026 bado ni mchanga.
Wacha Bwana akuokoe na akatembee na wewe na akaponye maisha yako.
Wacha Bwana akuokoe na akatembee na wewe na akaponye maisha yako.
Bwana akaponye maisha yako mwaka 2026.
Bwana akaponye maisha yako mwaka wa 2026.
Maanake 2025 najua ulikuwa na majeraha, najua ulikuwa na vidonda, najua ulikuwa unaumwa na mwili ama na maisha mahali pale, lakini mwaka 2026 anasema anakuokoa kwa hiyo magonjwa, hata acha mahali pale kuangamize ama mahali pale kuue, na atakuponya kwa hiyo magonjwa, na mahali pale atakubariki, maanake atakuregeshea mali zako.
Manake 2025 ulikuwa na majeraha, ulikuwa na vidonda, ulikuwa unaumwa na mwili. Lakini mwaka 2026 amesema atakuokoa kwa hiyo magonjwa. Hata kuacha ikakuangamize ama ikakuue. Hata kuacha kwa hiyo magonjwa atakubariki. Manake atakuregeshea.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hivyo ndivyo Bwana majeshi anaposema.
Amen.
Ni kwa ajili ya nyumba la Israeli, ni kwa ajili ya nyumba la Yuda.
Ni kwa ajili ya nyumba ya Israeli. Ni kwa ajili ya nyumba ya Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Anawaambia msiogope wala msifadhaike, maana msiwe na shaka, because I'm with you so that I can help you katika maishani mwako.
Anawaambia msiogope wala msifadhaike wala msiwe na shaka, kwa kuwa niko na wewe ili nikakusaidie katika maisha yako.
Na usema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Ukimalizia 21 nifungulie Isaiah 43 nimalizie mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa. Aha.
Nami nitakuokoa na mkono wa watu wabaya,
Nami nitakuokoa kwa mikono ya watu wabaya,
nami nitakukomboa katika mkono wao wenye kutisha.
nami nitakukomboa kwa mikono ya wao wenye kukutisha. Haleluya.
Amen.
Dada ametuambia walimtishia maisha.
Dada amesema walimtishia maisha.
Haleluya.
Amen.
Wakamkejeli mahali pale, wakamnenea maneno mabaya.
Wakamkejeli mahali pale. Wakamnenea maneno mabaya.
Ni kwa ajili ya watoto wake, ni kwa ajili ya nyumba lake.
Ni kwa ajili ya watoto wake. Ni kwa ajili ya nyumba yake.
Wakampeleka pale posti.
Wakampeleka pale posta.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini wakamwacha, wakakimbia, akatoroka.
Lakini wakamwacha wakakimbia wakatoroka.
Mpaka siku ya leo anasema atakuokoa kwa mikono yao, kwa makucha yao, kwa mitengo yao.
Mpaka siku ya leo. Anasema atakuokoa kwa mikono yao, kwa makucha yao, kwa mitego yao.
Haitakutega, haitakunasa mpaka mwisho wa dahari.
Haitakutega, haitakunasa mpaka mwisho wa ndani.
Na usema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Na sasa watakuja kumtafuta
Na sasa watakuja kumtafuta, wamuombe msamaha.
wamuombe msamaha. Haleluya.
Amen.
Wamwambie tuone, tunataka tuone huyo Mungu wako.
Waambie tunataka tuone wewe Mungu wako.
Maanake ni Mungu anayeokoa, maanake ni Mungu anayetetea, yeye ni Mungu anayekomboa, yeye ni Mungu anayeponya, yeye ni Mungu anayebariki, yeye ni Mungu anayeinua.
Manake ni Mungu anayeokoa. Manake ni Mungu anayetetea. Ni Mungu anayekomboa. Yeye ni Mungu anaponya. Ni Mungu anayebariki. Ni Mungu anayeinua katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. Walikuacha mavumbini, watakupata kwa ofisi, watakupata kwa ndoa, watakupata kwa utajiri, watakupata kwa maploti, kwa manyumba mazuri, kwa Yesu apewe sifa.
Walikuacha mavumbini. Watakupata kwa ndoa. Amen.
Walikuacha pale kijiji, hawatakupata kijiji, wamepata wameshahama kijiji, ndio wameenda self container kwa jina la Yesu Kristo.
Walikuacha pale kijiji. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asifiwe na atende.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Isaya 43 inasema namna gani?
Lakini sasa Bwana aliyekuluku e Yakobo,
Lakini sasa Bwana aliyekuluku ewe Ana,
yeye aliyekuumba e Israeli,
yeye aliyekuumba na ewe Israeli, asema hivi, anasema usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe wangu.
asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha.
Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito nitakugharikisha.
Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
Uendapo katika moto, hautateketea, wala mwale wa moto hautakunguza.
Maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako.
Maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako.
Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako.
My Father, my God. Hallelujah.
Amen.
Mtakatifu wako, Mwokozi wako, mkombozi wako.
Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hapo chini anasema akisha kuokoa atatia Misri kwa mikono yako, watakuletea utajiri, watakuletea mali, watakuletea fedha, watakuletea mali nzuri.
Ndio. Watakuletea utajiri, watakuletea mali, watakuletea fedha, watakuletea mali.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hautaenda kuwakopa tena, atawakomandi, atawaamurisha.
Hautaenda kuwakopa tena, atawakomandi, atawamrisha.
Haleluya.
Amen.
Nilipokuwa nikiomba nilikuwa nasikia neno I will command them.
Yes.
They will come because of you.
Ndio.
They will bring their riches. They will bring their magaris.
Ndio.
They will bring their title deeds.
Ndio.
They will bring their mabiasharas.
Ndio. Yes.
Hallelujah.
Amen.
And they will leave you there to be the king, the mutawala.
Ndio.
Mtawala, that what is mtawala in Kiswahili? Na narudi shule. Eh? Can I go back to school? I need English peke yake. Ndio. Na Kiswahili. Eh? English only. Jipesa najua kuhesabu pesa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sisi sasa hii Kiingereza inanisumbua sana hii Kiswahili. Iko tamu sawa? Iko sawa. Niendelee kabisa.
Endelea.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa amesema yeye ndiye Mwokozi na mkombozi wako.
Amesema ni Mwokozi na mkombozi wako.
Haleluya.
Amen.
Upitapo katika maji mengi, yale maji haitakugarikisha.
Upitapo kwenye maji mengi, haya maji hayatakugharimu.
Hata upitapo katika moto na miale ya moto haitakunguza na hutanusa moto.
Hata upitapo kwenye moto na miale ya moto haitakugusa na utanuka moto.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake he is there with you so that he can help you, so that he can okoa you.
Manake ako pale na wewe ili akakuokoa. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. What is okoa in Kiingereza? So that he can save you. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa anasema atakuwa pale ya kuokoa kwa mikono yao.
Atakuwa pale ya kuokoa kwa mikono yao.
Haleluya.
Amen.
Walienda wakati wa Krismasi wakakuchongea.
Walienda wakakujengea wakati wa Krismasi, wakasema ukirudi Nairobi kazi itaisha ama ndoa itaisha, yao ndio itaisha kwa jina la Yesu.
Wakasema ukirudi Nairobi kazi itaisha ama ndoa itaisha. Yao ndio itaisha. Kwa jina la Yesu Kristo. Nyumba zao ndio zitaisha kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio itaisha. Amen.
Lakini nyumba yako itasimama. Ndoa yako itasimama.
Amen. Ndoa yako itasimama, watoto wako watasimama, nyumba yako itaendelea.
Watoto wako watasimama. Nyumba yako itaendelea. Nyumba yako itafaulu. Nyumba yako itafanikiwa.
Amen.
Mume wako atainuka.
Amen. Amen. Atainuka.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
They did nothing. They just did nothing.
Walifanya. Yes.
Waliharibu wakati bure.
Waliharibu wakati
Maanake you are there to rise and shine.
Yes.
Arise and shine.
And Yes.
Hallelujah.
Ndio.
Now you have to arise and you have to shine.
Ndio.
Na kusonga mbele mbele. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mmeimba aje hapo mlikuwa mnafanya fanya hivi tu. Mlikuwa nasema aje mlikuwa mnafanya hivi? Eh, nongina? Nongina bro. Paume olea. Tupite tabu. By fire by four.
By force.
By thunder. Hallelujah.
Amen.
Hapo nakataa utapita wapi?
Hapo.
Yaani tutapenya hapo hapo.
Utapenya hapo hapo.
Haleluya.
Amen.
Wakisema tusivae suti, tunavaa suti.
Amen.
Haleluya. Na mwenye wivu ajinyo ama chukua mbe ame na tuachie tukiendelea.
Amen. Ajioge. Amen. Amen.
Nasema hizo sio na tena.
Bwana Yesu asifiwe na Amen.
Haleluya. Hatutisiki sisi. Hatutisiki. Ambia mwenzako hatutisiki. That was the word. Hebu soma hiyo neno hapo chini. Anasema I will command. Kushi na Sheba. Kushi.
Na Sheba.
Kushi na wachawi na wanganga.
Na Sheba. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Then atawacommand.
Atawakomanda.
Atawaambia by fire and by force.
Yes.
Hii shamba achilieni Paulina.
Ndio.
Hii ni shamba ya Paulina. Kwa jina la Yesu Kristo.
Hii ni shamba ya Paulina. Kwa jina la Yesu.
Na msaidie kujenga.
Na msaidie kujenga.
Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako,
Nimetoa Misri kwa ukombozi wako.
nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako.
Nimetoa Kushi na Sheba kwa ajili yako.
Haleluya.
Amen.
Ati ameshatoa wachawi na waganga kwa ajili yako. They will come because of you.
Ametoa wachawi na waganga kwa ajili yako.
They will come to worship you. They will come to work for you. Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale walikuona walikudharau, siku ya leo they will be commanded. They will come because of you. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana kapata kutoa jina la Jehova, Mungu wa Israeli anayetawala milele na milele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Walisema utakufa, utakufa. Kifo kiko kwao.
Amen.
Wewe utaishi kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina
Ukasherehekea utukufu wa Bwana. Na useme Bwana Yesu asifiwe na tena.
Bwana Yesu asifiwe na
Haleluya. So kuna vitu Mungu anaenda kucommand siku ya leo.
kuna vitu Mungu anaenda kukomanda siku ya leo.
Hallelujah. He is commanding the riches. The riches. He is commanding the riches and the monies. Hallelujah. He is commanding the mangaris.
Amen.
He is commanding the maplotis. He is commanding the matitle deeds. He is commanding the mabiashara. Zile biashara kubwa za Dubai, sio za hapa Gikomba. Hallelujah.
Amen.
Ana command biashara za Dubai na kule kwingine uendange na meli na gari za moshi na gari za ile za huku juu zinaenda kwaje? Ile ndege. Hallelujah. Unatembelea hapa juu ukiendea nguo kule Dubai, ukileta Kenya, sio kule Gikomba, ukileta Sinai.
Kule China. Hallelujah.
Bwana Yesu.
Amen.
Sio kuendea Kamkunji ukienda kuleta kule nini unaendea kule China, kule Amerika.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Inaanza kuingia Kenya. Nasema Yesu asikia na tena.
Bwana Yesu asifiwe na Ni wewe, si mtu mwingine.
Na wewe ni wewe, si mtu mwingine, si jirani. Unajua shida yako unaangalia mtu mwingine.
Yes.
Ni wewe, si mtu mwingine.
Ni wewe, si mtu mwingine.
Haleluya.
Amen.
Guza kwanza kumwambia ni wewe, sio mtu mwingine.
Guza mwenzako mwambie ni wewe, si mtu mwingine.
Tuliambiwa asubuhi usiangalie masomo.
Yes.
Tuliambiwa nini?
Usiangalie masomo.
Yusufu hakuwa na masomo, Yusufu hakuwa na masomo, lakini alikuwa the first prime minister in the whole world.
Yes. Yes.
Yusuf kitinda mimba cha Yakobo alikuwa the first prime minister nchi ya Misri, na akaaminiwa tajiri wote wa Misri na mali za Misri zote, na watu wa Misri wote wakapata kuwatawala, mpaka mandugu zake na wazazi wake wakaja akatawala, na hakuwa na masomo na hakuwa na skills.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. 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 Amen. Yes. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Wacha kuangalia masomo, wacha kuangalia skills, wacha kuangalia certificate.
Wacha kuangalia
Haleluya! Angalia vile Mungu ameongea. Mungu amesema namna gani?
angalia vile Mungu ameongea. Mungu amesema namna gani?
Hautakufa, utaishi kwa jina la Yesu Kristo.
Hautakufa. Kwa jina la Yesu.
Amesema utaenda Dubai. Wewe beba hiyo neno peke yake tu. Beba useme nimeambiwa nitaenda Dubai.
Dubai.
Nitaenda Dubai, nitaenda Dubai, nitaenda Dubai. Hata wakiongea sema nitaenda Dubai.
Ndio.
Nitaenda Dubai, nitaenda Dubai. Hauna masomo, nitaenda Dubai. Hauna certificate, nitaenda Dubai. Hauna certificate, nitaenda Dubai. Nitaenda Dubai. Nitaenda, utanipata hapo nitaenda Dubai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Our problem ni unaambiwa kuna masomo, unakufa. Unakosa matumaini. Haleluya.
Amen.
Utaenda vile ulivyo.
Utaenda vile
Maanake ni kinywa cha Bwana ameambia Yeremia, I will be with you.
kimenena. Yes.
Hallelujah.
Amen.
So that I can help you.
Yes.
So that I can save you.
Ndio.
So that I can heal you.
Yes.
And I can bless you.
Amen.
Katikati ya watu wa mataifa.
Amen.
Ameambiwa usiwaogope.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kuanzia leo usiwaogope.
Siwaogope.
Sasa simama imara ukatangaza matendo ya Jehova.
Amen.
Ukatangaza ukuu wa Jehova.
Amen.
Ukatangaza mema ya Bwana. Ukatangaza kibali cha Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Na useme na Yesu asikie na tena.
Amen. Bwana Yesu asifiwe na Amen.
Na useme amen. When Germany was declaring the victory hapa kwa madhabahu,
Jamani, alipokuwa anatoa ushuhuda
akasema alipokuja hapa alitamkiwa tu.
akasema alipokuja hapa alitamkiwa tu, na yeye katika mawazo yake alikuwa na akalime njugu karanga.
Na yeye katika mawazo yake alikuwa akalima njugu karanga. Haleluya.
Amen.
Hakuwa na wazo ya kufanya kazi tena.
Hakuwa na wazo ya kufanya kazi, alikuwa ameona imefika mwisho na imeisha na amebaki peke yake.
Alikuwa ameona imefika mwisho na imeisha na amebaki peke yake. Lakini aliporudi akaingia kwa madhabahu na akanyenyekea na akashuka chini na akatabiriwa.
Lakini aliporudi akaingia kwa madhabahu na akanyenyekea na akashuka chini na akatabiriwa.
Alipoinuka akaanza kuangaza mpaka siku ya leo.
Alipoinuka akaanza kuangaza mpaka siku ya leo.
Glory to God.
Amen.
Since 2015, 10 years down the ladder, mpaka siku ya leo mahali pale ana shine.
Amen. Yes.
What's up, sifa?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
He is shining and he will shine and shine and shine mpaka aone watoto wa watoto wakishine mahali pale.
Ndio. Watoto. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kuna Mungu tunayemwabudu haki na kweli.
Ndio.
Sikia sauti yake tu vile ameongea.
Sikia sauti vile ameongea.
Kama amesema utakuwa mtu mkubwa, au utakuwa mtu mkubwa.
Kama amesema utakuwa mtu utakuwa mtu.
Nilitabiriwa pale Ruben kwa nyumba.
Alitabiriwa pale Ruben kwa nyumba.
Self confused.
Self confused.
Hallelujah.
Amen.
Pale pale kumejengwa St. Jude, ile kanisa iko pale. Haikuwa hapo hiyo kanisa ya St. Jude ile Catholic. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ilikuwa na manyumba.
Hapo ilikuwa na manyumba.
Na alikuwa ni mchungaji, alikuwa ni watchman.
Alikuwa ni mchungaji watchman pale airport.
Pale airport. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa ni Mluya.
Alikuwa ni Mluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapo anavaa koti kama mimi.
Na hakuwa anavaa koti kama yeye.
Alikuwa anavaa tu mix and match. Mix. What is mix and match?
Niunganisha.
Eh? Janet, Anasema Janet. Wewe ni pisa ni basi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa alikuwa anavaa mchanganyiko.
Alikuwa anavaa mchanganyiko.
Eh? Si jeans, si t-shirt, si vest, si long, si ka nini hivyo. Haleluya.
Amen.
Amen.
Na nilikuwa nikienda pale kila asubuhi.
Alikuwa akienda pale ya kila asubuhi.
Na naandaa hiyo nyumba ilikuwa na viti.
Anaandaa hiyo nyumba ilikuwa na viti.
Nilikuwa nakaa kwa kitanda yake na hapo chini.
Ilikuwa inakaa kwa kitanda na hapo chini.
Sasa anatumia akiwa wapi? I was going there to kufagia that house, to wash that house. Then wakati watu wanaingia pale, juu alikuwa anaingia saa 5. Mimi niko pale nikiwafunza Bible study, nikiwaombesha, nikiwaibisha mahali pale. Hallelujah.
Amen.
Then when he used to come in, me I used to walk out so that I can go in hawking. I was selling those goods for wanawake zile za ndani. Hallelujah.
Amen.
Mbao mbao 2020 mahali pale, kamera pale kwa ajili ya wafima hivi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
One day kama siku ya leo akaniambia, mchungaji, ukiondoka mahali pale.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu atakufanya kuwa mtu mkubwa.
Ndiyo.
Na ile kazi utapata utakuwa wewe mene.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.